Moja, furaha moja, mmependeza pamoja, mmefurahi pamoja, mmeshiriki msiba pamoja. Hii ni kuashiria kwamba Gangwe mpya tunakwenda kuiona na kuna single mpya ambayo labda inakuja au kuna nini?
Kwanza nataka nikwambie Karama mimi ni mwanangu, ukiachia mdogo wangu, ndugu yangu, family friend. La kwanza, Karama ni mwanangu, mwanao akiukata akiunyea mkono unaukata. Karama ni wa kwangu mimi siku zote, Karama ni mzigo wangu. Watu wanakuwa chini ya jua yanaongelewa mengi, hawajui. Yaani wewe unavyomuona huko kwenye platform, kwenye mitandao nini, mimi na yeye tuna communicate vizuri kabisa. Hakuna friction yoyote wala hakuna missing understanding yoyote na Karama. Karama anaendelea na situation zake, lakini mwisho wa siku atainua simu, atampigia, oya we mzee, vipi, habari ya asubuhi bwana, mimi bwana niko vibaya, niko hivi hivi hivi, ya bwana hapo fanya hivi hivi, oya tukutane hivi hivi hivi. Kwa hiyo mimi na Karama tuna communicate mpaka kesho kutwa. Still Gangwe ipo, kama anatokea mtu wa kufanya investment awekeze, atie mihela nani, project zinaenda. Lakini habari njema tu ni kwamba Karama saizi namsimamia na kuna track yake mpya inakuja, itakuwa investment naifanya mimi, lakini itakuwa ni solo project yake ambayo mimi nimeamua afanye ili ni muinue kidogo, kwa sababu tayari mimi na solo project zangu tayari watu washaziona zishaenda mjini na nini. Kwa hiyo na yeye nataka nimpe nafasi hiyo kabla ya project ya Gangwe kuja. Kwa hiyo chini ya jua waache watu wazungumze, lakini mwisho wa siku mimi na Karama ni ndugu na ni watu ambao tunashirikiana kwa ukaribu zaidi kiasi ambacho watu hawafahamu. Ukitaka kujua, leo mimi asubuhi saa 2 nimeamka na kuja msibani, nikampigia, nimempitia nyumbani kwake mbali. Oya, mimi natoka Vicheji Tuangoma home huku, sawa, na kupitia wasema sawa brother, mimi utanikuta njia panda. Amejiandaa, nimemchukua, tumekuja wote, unaona hamna tofauti yoyote mimi na yeye. Kwa hiyo mengine yalokuwa nyuma panzia, waache watu waendelee kuongea, lakini sisi tuko vizuri kama ndugu, hatuna shida. Yeah.
Wanasema, umesema kuhusiana na investment hapo, kama mtu anaweza kuweka mzigo, kwa maana aweke mzigo mfanye kazi. Baadhi ya watu wanaogopa, wanasema Inspector Haroun saizi yuko vizuri, magari anabadilisha kila siku, nyumba mpya, ana hela nyingi.
Gabi,
Unadhani watishi hao mapromota na hao watu wanataka kuwekeza kwenu?
Siku zote hela haitoshi na hamna mtu anayefanya kitu peke yake. Anasema Waswahili, kidole kimoja Mtanzania Gabi akivunji chao. So unaweza ukafanya kwa urefu huu, mwingine akaja akakusaidia akasupport kile kitu kikaenda mbali zaidi. Na mziki unahitaji uwekezaji mpana sana, tofauti na awali. Saizi kuna promotion, kuna vitu vingi vinatakiwa vifanyike ili upate streams nyingi, uweze kuweka kwenye platform na mwendelezo uwe mkubwa. Na ndio maana unaona baadhi ya wenzetu ambao tumefanya nao mziki nyuma wanakuwa wanatulia. Unajua, haijalishi mtu umekaa muda mrefu kiasi gani, lakini ukija kufanya kazi iwe na mashiko, iweze kwenda na watu waione, iweze kuwafikia. So nguvu inahitajika kubwa ya kuweza kupeleka huo mziki wako ufike kwenye jamii, kwa sababu sasa hizi watu wanatumia platform sana kuliko zamani ambapo awali tulikuwa tunatumia radio station sana. Kuna mabadiliko makubwa hapo, kwa hiyo inahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo hiyo isiwatishe kwamba yale ni sehemu ya maisha yangu, lakini pia sehemu ya maisha yangu nitainvest kidogo, na mimi na familia na watoto nasomesha na vitu vingine nafanya. Kwa hiyo nahitaji pia nguvu ya watu ambao wameishi kwenye mziki na wanaojua mziki na faida yake na hasara zake, wanaweza kusupport tukaenda. Yes.
Ni uoga wa kibiashara, kwa maana wanasema Inspector saizi bwana, hata chupa zake anazopiga sio kama zile za zamani, au sio bwana, chupa zake ni za mamilioni ya mapesa anakuwa ameweka. Sasa unaweza kaenda ukamfuata jamaa akataja mamilioni ya hela huko.
Ni uoga wa kibiashara. Sisi bado tuko kwenye ile, naweza kusema tuna vijana sasa hivi wanasema tunajibrand sawa, lakini ukitaka kwenda kwenye level ya ushindani lazima uwekeze. So mimi sijaogopa kuwekeza kwenye kiwanda hichi cha muziki wa kizazi kipya, na ndio maana nimeweza kufanya na sishindani na mtu, lakini at least niwe kwenye ile level ambayo watu wanaithamini na wakaona kitu ambacho kimetendwa. Yes.
Pole sana.
Baza na swali moja.
Haya, nashukuru bwana.